Chombo kwa ajili ya kupikia chakula. Ndio. Tengwa hapo kwenye mafiga. Sana sana walikuwa wanapikia kande, viazi na nungu na vyakula vingine. Hii hapa inaitwa kibuyu. Kibuyu kwa Kiswahili.
Sawa sawa.
Lakini kwa kilugha chetu tunaita kidenge.
Kidenge.
Ndio, kidenge.
Kidenge.
Hii nyumba iliyojengwa hapa kama makumbusho ni nyumba ya, yani kwa hivi ilivyo ni nyumba ya mwanamume aliyeoa wa zamani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa inajengwa wakati huo. Kwenye hii nyumba kuna vitu vingi. Kuna kitanda. Nyumba yenyewe ina chumba na sebule, lakini kwa lugha yetu ya Kibena cha Uhekule, sebuleni hapa panaitwa vudamu, alafu chumba inaitwa hukati. Oh, chumbani kuna kitanda. Ni chumba ambacho ni chumba cha baba na mama, lakini vudamu ni sehemu ambapo baba alikuwa anapumzika hasa wakati wa masika. Lakini wakati wa kiangazi kuna sehemu ambayo alikuwa anapumzika. Hiyo inaitwa lukoni.
Tunatakiwa turudi tulikotoka nyuma. Tukirudi tulikotoka nyuma ndiko kwenye msingi wa mambo yote haya. Kwa mfano let's say zamani tulikuwa tunapikia wali kwenye jiko la mkaa, let's say. Na ulikuwa ni mzuri kuliko sasa hivi tunaokula. You know? So let's get back. Let's go back kwenye mwanzo wetu tulioanzia. Nafikiri ndo tutajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo watafiti nadhani warudi kusoma hivi vitabu kwa ajili ya manufaa ya vizazi vingine. Nafikiri pia kiwekwe kwenye mtandao peke yake tu kama hiki kilivyo, kwa sababu siku hizi watu wengi ni wavivu wa kusoma, kitabu kwa kurasa kwa kurasa. Lakini ukikiweka kwenye mtindo wa mtandao kidogo, watu wengi wanaweza kufanya kusoma na kinawafikia watu wengi zaidi. Nafikiri watafiti wakitafuta kitabu cha kijiji cha Uhekule. Kingine, hiki kijiji ndio kijiji cha kwanza cha ujamaa kupangwa katika mitaa. Nafikiri mmeona ukipiga picha drone kwenye hii kijiji, mitaa imepangwa, inajulikana hapa shule, hapa inaonekana ni eneo la kanisa, kitu ambacho kwenye vijiji vingine huwezi kukiona. Mitaa imepangwa vizuri sana. Nafikiri it's a treasure. Ni kijiji cha mfano kwenye huu mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Sina kumbukumbu kama kuna kijiji ambacho kimepangwa kama kijiji. Kwa nadhani pia hata waziri wa ardhi migogoro nao anapambana nayo huko. Hiki kijiji ni kijiji cha mfano. Yaani nyumba zimepangwa, kuna mtaa unajulikana. Ni kijiji. It's almost 30 kilometers kwenda Njombe mjini kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo nadhani ni kijiji cha kujifunza pia.
Tukio hili la leo linahusisha uzinduzi wa mfuko wa maendeleo kwa wana Uhekule waishio nje ya kijiji na uzinduzi wa kitabu kinachoelezea historia ya kijiji chetu tangu kilipoanzishwa mpaka sasa. Ndugu mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa vikundi kutoka mikoa mbalimbali ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuratibu kufanikisha tukio hili la leo. Niwaombe viongozi wenzangu wa vikundi kuendelea kuhamasisha wana Uhekule waliopo katika mikoa yenu ambao hawajajiunga katika umoja huu wajiunge ili kuimarisha umoja wetu. Matamanio yetu ni kuwa na umoja wenye nguvu na endelevu utakaoishi vizazi na vizazi na kuendelea kuchangia maendeleo ya kijiji chetu.
Mimi nipongeze sana kwa mafanikio ambayo yamepatikana, ikiwa ni pamoja na jambo kubwa la kuandika kitabu, lakini mambo mengine ambayo wameendelea kusapoti maendeleo ya kijiji kwa kutoa fedha zao, lakini na hata ushauri na mambo mengine na mawazo katika kuhakikisha kijiji kinasonga mbele. Walianza kama kikundi kidogo kwenye mitandao ya kijamii maarufu kwa WhatsApp, makundi ya WhatsApp wakiwa 270 na kitu, lakini baadaye mpaka leo wako 560 na kitu ule. Lakini kabla sijafika hapa, niwapongeze pia kijiji hiki kimepangwa vizuri sana, nyumba zimepangwa kwenye mitaa, barabara zimepita katikati, utafikiri ni mji, lakini kumbe ni kijiji. Nimeona kwenye mtandao kijiji hiki kwa kweli kiliplaniwa vizuri. Kwa niwapongeze pia wazee.
Wale wa zamani kabisa, ukiacha walioandaa kitabu, wale walioanzisha kijiji hiki, kwa kweli hongereni sana. Na mimi niwaambie kwamba namwakilisha Mheshimiwa Daktari Festo Dugange kama mgeni rasmi, naye nitamchukulia kitabu, atakuja kusema mwenyewe anakinunua kwa shilingi ngapi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa pia nimemwakilisha hapa, naomba nimchukulie kitabu na yeye atasema atakinunua kwa shilingi ngapi, lakini nitampa mwelekeo, nitawapa mwelekeo wa nini kinatakiwa na nini kimefanyika. Kwa hiyo hata kama sijabeba vitabu vyao, lakini kama mwakilishi wao hapa, naomba vitabu vyao viwafikie kwa njia nyingine yote, hata kama mimi sijakabidhiwa leo. Lakini kama mwakilishi pia wa mgeni rasmi, na mimi kwa niaba yangu mwenyewe, kama mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe ambaye najivunia Uhekule sasa kama kijiji cha mfano katika wilaya wa Wanging'ombe, na mimi nitanunua kitabu hiki leo.
Wanakuita Swaga au Kiswaga? Sijaelewa.
Waulize wenyewe.
Eti Swaga, Swaga, Swaga kiki senga au? Karibu Kiswaga.
Huu ni mtihani kidogo.
Jikaze baba, ndo ukubwa.
Lakini nanunua kwa sababu kuu mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza, babangu alipofariki mwaka jana, mwenyekiti na diwani walikuja nyumbani kwangu.
Okay, pole sana.
Lino ndivyo nanyoni.
Unaona aibu eh? Haya, tuchangie baba.
Sasa mimi nanunua kitabu kwa shilingi milioni 1.
Piga makofi kwa Kiswaga. Piga makofi kwa Kiswaga. Kweli
Hiki kimoja nanunua milioni 1.
Ndio baba. Kweli huyu kweli mlikuwa mnasema nini pale nyuma? Nilisikia amesema swaga.
Tiliba.
Swaga. Hebu nisikia tena swaga, swaga. Swaga, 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 swaga.
Cha pili
Ndio.
naomba ninunue vitabu kwa ajili ya tarafa ya Imalinyi yote.
Haiwezekani. Subiri Kiswaga, unajua Imalinyi wako wangapi? Unajua?
No. Kwa ajili kwenye kata zetu.
Ndio. Aha, kwenye kata ya Imalinyi wote.
Kata ya Imalinyi yote.
Unawanunulia wote?
Tarafa ya Imalinyi.
Tarafa ya Imalinyi.
Kata zote ziko ngapi?
Na nitaka niulize hilo swali.
Ziko 7.
Ziko 7.
Naomba ninunue kwa shilingi 200,000 mbili.
Kwa hiyo vitabu 7 kwa 200,000 mbili. 200,000 mara 7 milioni 1 na laki 4.
Milioni
1 na laki 4 na kudai milioni 2 na laki 4 Kiswaga.
Milioni 2 na laki 4 tena kutoka.
Kwani ile ya kwanza ulinunua shilingi ngapi?
Hii ndio nimelipa hii.
Aha. Alafu hii ya pili
nimenunua 200,000.
Aha. Vyote 7. Nilipata wenge. Piga makofi kwa Kiswaga.
Hatuelewane kwanza, sitaki kukabwa.
Tumeelewana. Nilikuwa mimi ndo sijaelewa.
Ngapi?
Inakuwa ni milioni 1 na laki 2.
200,000.
Ndio.
Milioni 1 laki 4.
Na laki 4.
Hiyo nalipa sasa hivi.
Haya, asante baba.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa. Mbona unaangalia saa wewe?
Muda. Sijamalizana na ndugu yangu Dugange.
Ah.
Namlipia 500,000.
Watu waya!
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.